Kuachilia roho yake ikatulia juu ya uso wa dunia. Baada ya kutulia ndio akaanza kutamka kwamba na iwe nuru, na ikawa nuru. Lakini ni baada ya roho yake kutulia. Kwa hiyo ile roho ya Mungu ilikuwa inaachilia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa inaachilia nini? Nguvu.
Sichukui ndefu, nachukua kidogo tu basi.
Utanielewa. Mwingine anisomee Samueli wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 6.
Samueli wa kwanza 10:6.
Karibu.
Na Roho ya Bwana ikakujilia kwa nguvu,
Na roho ya Bwana ikakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
7.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu hichi cha Samueli wa kwanza, Samueli alikuwa ni nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli alikuwa ni nabii. Sasa huyo Samueli baada ya kuwaongoza wana wa Israeli kwa kipindi kirefu, akawa amefikia uzee wake, ikabidi apumzike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupumzika, akamteua, alikuwa na watoto, akawateua wale watoto zake. Mmoja alikuwa anaitwa Yoeli, mwingine alikuwa anaitwa Abia, kwa wale ambao wanasoma Biblia vizuri. Sasa baada ya kuwateua kwamba waongoze wana wa Israeli, baada ya kuchukua ule uongozi, wakaanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ili wapate faida. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika ile eneo palikuwa kuna wazee kama wazee ambao tulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Basi mpigie Yesu makofi mengi.